Basi kazi njema.
Haya, nao baki salama mke wangu.
Haya basi niletee zawadi.
Haya, poa baadaye.
Haya.
Poa poa.
Jana kulikuwa kuna joto, kulikuwa kuna kufuru. Yaani umeme ulivyokatika nikakiona kihama. Yaani nyumba nikaiona nzito.
Shoga, niko huko ndani nakuwaza wewe tu. Niko huko na mume wangu mimi mawazo zote kwangu, nasema ehe, shoga yangu na alivyomuoga mbona kazi anayo na hilo giza joto.
Basi fanya kama ulikuwa unaniona. Shoga nilihangaika, chumba hiki nilikiona kikubwa hiki, sio nilikuwa naonaje sasa Mungu wangu. Itakuwaje sasa leo?
Itakuwaje? Sitaki kuolewa. Mimi mwenzako na mume wangu nge niko zangu ndani. Wewe tena ukiambiwa olewa, oh, wanaume wanaume, kazi kwako.
Ah, mimi shoga yangu kuolewa. Ah, bado nipo sana. Kwanza siamini wanaume. Haya masuala nikitaka kwenda huku niage, nikitaka kufanya hivi nifanye hivi. Ah, mambo haya kina nyinyi kama wewe hapo Hajra, una shughuli wewe. Huna unachokijua hapo. Wewe ndani ndani na wewe unamsubiria mume. Mimi mambo hayo zako siwezi. Mimi kwanza napenda kujitafutia.
Shoga yangu maisha yana heshima haya. Si unaona hiyo jana? Ungehangaika kingekuja kijinamizi kingekukaba. Mimi niko huko.
Kumbe jana ulikuwa unanifikiria huko.
Shoga, nilijua na huo uoga wako. Nikasema
Ah,
kazi unayo.
kumbe akili huna. Yaani umekaa huko ndani kwako na mume wako unachagua kuyafikiria huko ndani unanifikiria mimi na lile joto.
Ya uko ndani yapi we naye?
Acha ujinga bwana. Hanifa ujue.
Hanifa. We Hanifa we. We naye. Nimekuja kuangalia TV shoga yangu, kingamuzi kimeniishia.
Cheki subiri. Nani?
Mgeni.
Ndiyo nani? Shemeji yako.
Shemeji. We Hanifa na wanaume wapi na wapi? Mimi sinavyojua wewe una mwanaume.
Baadaye. Sawa.
Makubwa. Mume wangu naye nampigia, apokei simu. Kwani anajua kuna shida gani huko nyumbani? Mimi bwana kingamuzi kimeniishia, mtu mwenyewe apokee.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.